Naam, ni siku nyingine kubwa tena kwa wanasoka Tanzania. Tunashuhudia mchezo mkubwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara hapa kunako dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Mchezo wa wananchi Young Africans dhidi ya Kagera Sugar kutoka Bukoba, mchezo ambao macho na masikio ya Tanzania yote yako hapo kujua nani ambaye anakwenda kuondoka na alama tatu kwenye mchezo wa leo. Kumbukumbu nzuri kwamba mchezo wa mwisho Yanga kukutana na Kagera Sugar ulipigwa kwenye dimba la CCM Kirumba pale Mwanza, mchezo ambao ulitamatika kwa Young Africans kupata ushindi wa goli 1 na kuchukua alama tatu. Clement Mzize akiingia kambani baada ya kupokea assist nzuri cross kutoka kwa Faisal Salum, nyota wa Kizanzibari, Zanzibar Finest wanamuita hivyo. Leo tena ni hapa Dar es Salaam kunako Azam Complex kinakwenda kuumana. Nani kuondoka na alama tatu? Mpenja TV tuko hapa, lengo kuhabarisha na kujuza matukio yote kabla na baada ya mchezo huu kufika tamati. Mwana michezo, pasina shaka utaenjoy na kufurahi vingi ambavyo tutakuletea. Hapa nje ya uwanja kuna mashabiki ambao mapema wamejitokeza kwa ajili ya kuingia uwanjani na kushuhudia mchezo. Tunawapa nafasi kuwasikiliza namna ambavyo wanaona mchezo huu unakwenda kuisha. Hawa hapa wasikilize. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, nguvu kubwa tunapewa na Silent Ocean, pasi na kuwasahau Zahoro matelefoni. Fika kwa ajili ya kupata simu kali. Niko na Albert Mningo kwenye kamera, picha angavu na uwezo mkubwa wenye ubora na viwango vya kimataifa. Tuwasikilize mashabiki hawa hapa, una vingi vya kuenjoy na kufurahi. Karibu Roger, hali yako?
Mzuri bwana.
Kwema bana?
Kama kawaida.
Jezi mpya hatujapata bado.
Jezi mpya ipo.
Haipo. Sasa hii Roja hii inataka tuhamishie jezi ya msimu huu.
Bado mipango haijakaa vizuri.
Mipango.
Yeah.
Okay, sawa. Leo mnakipiga dhidi ya Kagera Sugar hapo kwenye dimba la Azam Complex. Unaona chama lako likitoka na ushindi wa goli ngapi leo?
Hapo 2-1.
2-1.
Yeah.
Kagera na wapate goli.
Kagera watapata tu.
Okay. Kwa mazingira ya mchezo kiujumla ni mchezo mgumu kwa namna ambavyo Kagera Sugar walivyo na soka ambalo wanacheza Kagera Sugar. Unaona ni rahisi kutoka na ushindi kwenye timu ambayo inatoa challenge kubwa sana kwa vilabu vikubwa vya Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kagera hana uzito sana kwa Yanga.
Ni mwepesi.
Ni wepesi, yaani kama Simba kwa EF.
Okay.
Yeah.
Simba kwa hiyo nani mzito, nani mwepesi hapo?
Simba na EF, Simba ni mzito sana. EF analegea, ile akija kwa Yanga na kwa mzito mzito kidogo.
Kwa Azam pia. Maana kamuua Azam pale.
Ndio. Alafu kwa Simba kalegea kwa mwepesi zaidi.
Si ndio? Kalegea ama uwezo?
Mtu mmoja anakufunga goli 5 hivyo kweli, Baleke wote kushinda goli 5 mtu mmoja.
Sio kweli. Kalegeza bwana. Moja kubali hiyo.
Hilo mimi sijamuelewa mpaka leo. Yondani sio anachokifanya kitu gani bwana.
Sawa. Leo Kagera Sugar, ukiwasikiliza wenyewe namna ambavyo wanazungumza, wamekuja kutafuta alama tatu kwenye mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na alama tatu hizo pia kama Young Africans watazipata zinawafanya kuwa karibu zaidi na ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ubingwa msimu huu mnautaka, na kama mnautaka mechi hii kwenu ina umuhimu kiasi gani?
Ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu ligi kwanza iko mwishoni. Na isitoshe Simba kwa nyuma yetu anakuja kwa kasi sana kama unavyoona mwenyewe. Sasa kikubwa tunaangalia pointi 3 muhimu. Yeah, kwa vyovyote vile.
Sawa. Nyota leo apumzike kwa ajili ya 16 dabi ama tuanzishe mkosi mzima?
Wote waanze kwa sababu Kagera si watu wajinga sana kivile.
Okay.
Yeah.
Ikitokea muumia mtu ndio mfano sasa, atuliombei kwa mchezo wa mpira wa miguu muda wote linatokea swala kama hilo. Nyota kadhaa wakapata majeruhi kuelekea dabi. Kuna changamoto yoyote kwa namna ambavyo unakitazama kikosi chako kwa upana?
Pale kwa kuumia labda umia wale wachache wachache, lakini kama Mayele bwana hapana.
Nikawaumia wote lakini asumie Mayele. Mayele ndo timu nzima.
Hiyo ndo kabeba. Mimi hata washinde wote wa Yanga lakini asiposhinda Mayele bwana wa garasi. Sana. Namkubali sana yule jamaa.
Ikitokea Yanga imeshinda 9-0 Mayele hajafunga.
Haitokei labda sicheze.
Mfano amecheza, siku hazifanani shekhe. 9-0 Mayele hajashinda.
9.
Wewe sikio ulali wewe.
Sasa so zote atashinda nani hizo goli? Hizo 9 zote bila
Kuna Clement ametia hat-trick, Mudathiri kaeka 2, yuko Musonda ameweka na wengine.
Sawa. Ila Mayele mimi atafunga hata moja.
Yaani kwa namna yoyote. Lazima yeye aweke.
Lazima ashinde Mayele.
Sawa. Licha ya kuziona goli 2-1 leo. Ikitokea matokeo hayajawa hivyo, kuna namna gani utapokea mchezo huu kwa tofauti?
Kwanza kocha anachomshauri kabla ya yote asiweke kama kikosi cha siku ile. Kuacha watu nje afu kuingiza watu baadaye. Itatugharimu. Leo aweke watu wote. Wafanye kazi mapema, shughuli tumalize mapema. Sasa cha kwanza tumalize shughuli yote. Alafu baadaye tena kina Mzize kina Mkane wakarukaruke tu kama mazingira mengine madogo madogo hapa shipashe misuli. Hawa wengine tunapumzisha kwa ajili ya tarehe yetu pale Jumapili tuna jambo letu.
16.
Inshallah.
Anatoka atoke.
Simba sidhani.
Atoki bwana.
Sidhani na si muda wetu ule ule saa 11.
Aulioni hiyo. Muda ule ule.
Muda ule ule.
Sawa, bwana Roja hii hapa hii.
Nikushukuru sana.
Hamna shida.
Bwana mjomba, tuzungumze hapa kwa karibu sana. Hali yako?
Shwari, mambo vipi?
Salama kwema.
Fresh.
Afya? Kila kitu mujarab.
Tunamshukuru Mungu. Tuko vizuri, tunasubiri tu Kagera tuwanyoe hapa.
Mapema sana nje ya dimba la Azam Complex. Matumaini yako kuelekea mchezo huu yakoje?
Binafsi kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Hali ya hewa ni nzuri. Sisi kama Yanga leo tumejipanga kuhakikisha kwamba kwa sababu wenzetu jana wameshinda, kwa hiyo sisi na sisi leo lazima tushinde. Yaani kivyovyote Kagera wacheze wasiwe, lakini kivyovyote lazima tushinde kwa sababu tunachotaka ni jambo moja. Leo tuwachape Kagera, gap endelee kuwa pale pale, pointi zetu na 8. Kwa hiyo tuingia kwenye dabi tukiwa tunajiamini, kila mmoja yuko vizuri, basi kila kitu kaonekane. Make jana nimeona Baleke anapimishwa na nani na Mayele. Sasa mchezaji mkubwa anashinda kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo tunataka tushinde leo tarehe 16. Kama Baleke kweli mwanaume na yeye akaifunga Yanga, make Mayele anawageuza Simba kila siku. Anawapiga kila siku, amenyang'anya ngao za jamii ngapi? Baleke naye tunataka, wanacheza, wanasema mchezaji mkubwa, tunataka naye akaifunge Yanga tarehe 16 kwa Mkapa ili adhirishe huo ukubwa wake. Sio unafunga EF kwenye mashamba sio ya vitu gani ya miwa huko, unatusumbua sisi
Ushindi wa jana unachagiza hamasa yenyewe kupata ushindi leo.
kabisa. Kwa sababu nakumbuka nandi game ya Geita, kocha alichange kikosi, kocha Kaze. Ila kwa siku ya leo, kwa sababu hii hapa ni Premier League, ligi kuu, tunahakikisha kwamba leo kikosi kinapangwa chote na tunahakikisha lazima Kagera kwanza apigwe, si chini ya goli 3. Na maana lazima afunge leo. Mimi nataka nionyeshe, nataka niseme hivi. Wanayanga wote, nataka niseme jambo moja. Mchezaji mkubwa hupimwa kwa jinsi alivyosaidia timu yake. Mayele aliyoyafanya hafai, hastahili kabisa kupimishwa na Baleke.
Bado tusubiri muda wake.
Bado kama ni asilimia, Mayele ana asilimia 95, Baleke ana 5. Ametupa ubingwa, ametupa FA, amewapiga makolo nje ndani kwenye nini, kwenye ngao ya jamii, ametufikisha sisi makundi, ametuingiza robo, asante ubingwa huu hapa tunaelekea. Kwa hiyo Baleke bado ni mdogo sana kwa Mayele, bado ana kazi ya kufanya bado sana, wasimkompee Mayele na Baleke bado.
Mchezo wa mwisho ambao Young Africans hakutana na Kagera Sugar ulikuwa mgumu. Na kama kumbukumbu zimekaa sawa, ushindi ulikuwa ni 1-0, Clement Mzize akiingia kambani.
Yes, ilikuwa ni assist ya Faisal eh?
Faisal apiga cross, Clement akaeka header. Ugumu wa mchezo ule, unaona mchezo wa leo ukiwa na ugumu na ugumu kama ule?
Hapana, naomba niongee jambo moja. Ule mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu Yanga ilikuwa imetoka Tunisia kucheza na Club Africain. Unakumbuka eh? Kwa hiyo wachezaji walikuwa wamechoka.
Uchovu.
Uchovu ule uliwafanya wasiwe kwenye performance ile ambayo inahitajika, si ndio? Alafu kingine, uwanja siku ile uwanja wa Kirumba ulikuwa na maji. Kwa hiyo ina maana mpira hata wachezaji wakipossess mpira ukuwa hauendi kama unavyoweza ukapiga mpira usimfikie mhusika, mtu anateleza. Ndio maana Kagera kwa Yanga bado ni watoto, wenyewe ni wababe kwa Simba tu. Ila kwa Yanga bado ni wadogo sana.
Kwani msimu huu Kagera kambugiza Simba msimu huu?
Amedraw na Simba. Kaitaba alidraw. Alifungwa kwa Mkapa ila Kaitaba alidraw 1-1, nakumbuka pale ndio Moses Phiri aliumia kama nakumbuka. Kwa hiyo Kagera sisi ni watoto na lazima tuko hapa tunajiandaa kuingia uwanjani kwa nani Azam Complex hapa, lazima tu Kagera leo pointi 3 ni zetu, lazima tupe.
Muhimu.
Lazima.
Sawa, bado kutakia kila la heri kuelekea mchezo.
Fresh sana, nashukuru sana. Haya.
Ambao wamejitokeza hapa nje ya dimba la Azam Complex Chamazi mapema, lengo ni kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wananchi Young Africans dhidi ya Kagera Sugar kutoka pale Kaitaba, Bukoba. Mchezo ambao macho na masikio ya Tanzania yote yako hapa kushuhudia nani anakwenda kuondoka na alama tatu. Wananchi wanazitaja alama tatu hizi kwa ajili ya kujiweka karibu na kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara na ubingwa pia huko mbele wanauona. Mlango ule pale ni kufungua na kuchukua kombe. Michezo kadhaa imesalia. Mpenja TV tuko hapa, lengo ni kukujuza na kukupa taarifa zote kabla na baada ya mchezo huu kufika tamati. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo kwenye kamera. Mwanamichezo kana sisi mpaka mwisho wa siku hii.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.